My name is Wanjiku Mburu, aka Mama Baha, and today I'm going to be speaking about something that is very close to my heart, very close to our hearts as a family. And today I'm going to be talking about my brother and cousin.
Mwigizaji nchini Kenya ambaye anajulikana kama Wanjiku Mburu maarufu kama Mama Baha kwenye tamthilia ya kifamilia Citizen TV maarufu kama Machachari, kwa mara nyingine tena ameiomba serikali kuingilia kati kumtafuta kakake aliyotoweka miaka 10 iliyopita nchini Somalia. Kakake anajulikana kama George na ni mhandisi aliyetekwa nyara alipokuwa akifanya kazi maeneo ya Mogadishu Januari mwaka wa 2014. Familia Mburu imeishi kwa sintofahamu kwa muongo mmoja ikitafuta majibu bila mawasiliano yoyote kutoka kwake tangu siku ya kutekwa kwake. Mnamo mwaka wa 2017 Wanjiku alimwandikia barua Rais Uhuru Kenyatta akitumai kuangazia kesi hiyo. Barua hiyo ilieleza uchungu ambao familia yake ilikuwa inapitia na ukosefu wa usaidizi kutoka kwa vyombo husika. Alionyesha kufadhaika kwake kutokana na ahadi zisizotekelezwa na mikutano ambayo haikusaidia popote, huku viongozi wakiahidi kuchukua hatua lakini walishindwa kutekeleza. Katika klipu ya TikTok anafichua hivi majuzi alipokea simu kutoka kwa laini iliyosajiliwa nchini Somalia. Mwigizaji huyu katika klipu ya TikTok anafichua kwamba hivi majuzi alipokea simu kutoka kwa laini iliyosajiliwa nchini Somalia. Alipojibu, Wanjiku anadai alizungumza na mwanaume aliyejitambulisha kama kakake George. Anasema mazungumzo hayo yalimfanya ashtuke, huku George akieleza hali mbaya aliyokuwa akiishi kwa miaka 10 iliyopita. Kakake George alieleza kwamba yeye ni mateka na amefungwa kwa muda wote, huku mikono yake ikiwa imefungwa pingu. Hapa video ya Mama Baha akielezea ishu hii.
My name is Wanjiku Mburu, aka Mama Baha, and today I'm going to be speaking about something that is very close to my heart, very close to our hearts as a family. And today I'm going to be talking about my brother and cousin. So for those of you who don't know, my brother and cousin were abducted in Mogadishu, Somalia in January 2014. And in March of the same year, my brother called and told us what had transpired, what had happened, because before then we just relied on sources. And so he told us what had really gone on. And that was just for a brief moment, about a minute or so. And so since then, today, October 7th, 2024, 10 years, 7 months later, my brother has called. Let me tell you guys, nothing can prepare you for this. I was broken. For a moment, I lost it. So I received a call from my father, and he said, Shiko, where are you? Guys, this is a voice I've never heard my father address me with. So I was broken. I asked him, Daddy, what is it? What is wrong? And he told me, no, your brother wants to speak to you. And I said, my brother? He said, yes, Georgie wants to speak to you. Where are you? And I was out and about, and at that moment, I lost it. I don't know. I was broken. Guys, I don't know what I did for about 5 to 10 minutes. I was shaking. And afterwards, I received a call with a number from Somalia. And normally, guys, I don't take numbers that I don't know. But this one, it didn't go for a second ring. I answered, hello. And there was the voice on the other side, a voice that I'd not heard for 10 years plus, 10 years, 7 months, guys. Speaking, sober-minded, speaking in Swahili, Kiswahili sanifu, and said, She, ni Kajijo. And I asked, Kajijo? And then he asked, kwani umemsahau maze? Kwani nimemsahau? There's not a day, a moment, an hour where I don't think of him.
I said, naweza kusahau aje my bro maze? Naweza kusahau aje Kajijo? Uko aje maze? And I was just fighting the urge to ask and to talk and to talk. And I kept reminding myself, first of all, Shiko, it's not about you, it's him. Let him speak. And also because the voice, I could hear, yes. But guys, it's been 10 years. I could hear the voice, the laugh was his. But still, the speech. And I asked him, kwani unaongea hivyo? And he said, kwani ile kitu mimi nimejua hii miaka yote, hata leo ndio nimejua leo ni mwaka gani. Ni four walls. Nimekuwa niko kwa four walls. Pingu kwa mkono, minyororo kwa miguu, naongeleshaga walls. Nitaongea aje? And he said, aye. So we continued, pleasantries, just to find a baseline. A baseline, guys. I test the waters because, guys, remember, for 10 years, 7 months, it's been mute. We've been asking for proof of life. We don't get. Just hope against all hope that they are alive. And so automatically I first asked, how is Masha, my cousin? He says, mi sijui, tuliachanishwa kitambo. Nyinyi ndio mtaniambi? So we got down to the pleasantries and I was able to establish a base, to hear his voice, and even to just ask God for wisdom. And I could tell this is my brother. Yes, this is my brother. So I said, Shiko, nataka unifanyie kitu. Niko desperate. Na ukisikia imelia, jua imeuma. I don't know that saying. I've heard it today before. Ukisikia imelia, jua imeuma. So this is what he's saying. This is the voice. This is his voice. And I'll try to give it to you verbatim, word for word. He's saying, let us stand up. Let us talk. Let us talk consistently about him and my cousin. The government to talk to Al-Shabaab. Before then, we were so scared to talk about Al-Shabaab, terrorists, because we didn't know how were they going to take it, how was their security. But now today he's saying, let us talk about it. Tumia FB, tumia social media. Wase wajue sisi ni Wakenya. And we have rights. We have rights. Vile walichukuliwa, aliuliza, wase mimi ni raia? Kaambiwa yeye, we ni raia. Na ile tax we unalipa. Hivi ndio ameniambia mi wase. Ile tax wewe unalipa ndio inatumwa soldiers kuingia Mogadishu. Cheki, me that's between them countries. Bradhangu anaingilia wapi? Akauliza, sasa mi naingilia wapi hapa? Akaambiwa sasa wewe you are a prisoner of war. He is a Kenyan. He has rights. In 2021 tulifanya maandamano. Bring Georgie home. Wote wawili wanaitwa Georgie. Bring Georgie's home. Tukaandika barua, nikaandika barua kwa then President Uhuru Kenyatta. Saa hii tuko na William Ruto, His Excellency. His Excellency. Kuna Wakenya wako Somali, Mogadishu. Saa hii mimi najua juu ya Georgie. Sijui hata juu ya Masha, najua juu ya Georgie. Georgie ameniambia, cheki, I want to come back home. He's in a desperate situation. My brother has diabetes. Diabetes yake inaendelea. Akaniuliza, mother ako aje?
My mom passed away in 2021. So I had to break the news to my brother. Everything has been said. Nothing has been done. Ukisikia imelia, jua imeuma. Bradhangu, kazini yangu, Wakenya wenzetu wako Mogadishu, wako Somali, wametekwa. So today he was asking, okay, mumenipatia hii simu niongee na familia yangu. Waambieni, talk to your people, tumekupatia simu hours and hours, but tell them there is an urgency for the government to talk to Al-Shabaab. Sisi ndio kioo ya jamii. Na kama kuna wenzangu wasanii wako hapa, I'm asking Wakenya wenzetu tuungane. Leo ni mimi, kesho ni nyinyi, I say. Tuungane mazee. Let's bring Georgie's back home. Amepiga akasema, I'm in a desperate situation. Me, nime break down. Nime break down. Naongea na babangu. I don't know how my father is. Guys, kuliko na mlio, jua imeuma. Everything has been said.